Salimia mwingine umwambie karibu sana. Na umwambie amekaribishwa kwa mikono miwili. Amen. Nĩ kũrĩ andũ matarakaribisha arĩa angĩ nginya nĩakwakia rũthia. Karibisha mtu, karibisha. Wakwĩithagia kwingĩ. Amen. Wakaribisha. Amen. Amen. Thank you. Wakaribisheni watu. Unajua hii dunia ina mambo mengi sana. Hata kupata mtu akukusalimia ni kwa neema. Kupata mtu akukusalimia ni kwa neema watu. Amen. Amen. Amina. Basi kama kuna kiti iko mbele yako, chukua hatua sasa, usonge hatua mbele mbele ya mbele kidogo, ufanye kanisa na. Basi hivi mnataka kuongeza kitu kidogo kabla sijasema mawili, alafu nimlete mchungaji. Tukiwa tumesimama namna hiyo tu ndio usikie vizuri na iteremke vizuri.
Amen. Na Deacon Cephas ameongea kuhusu Saturday saa 3 tutakuwa hapa watoto junior youth from 5 years and above. Asubuhi tutakuwa na competition. Afternoon kuna farasi anakuja kuzunguka. Kwa hivyo si story tena, Mungu alifungua njia tukapata. Na pia tutakuwa na games za ball na kambana hizo zingine, lakini kama kuna mtoto na neighbor anataka kujiunga na sisi, akikuja na 100 itakuwa sawa. As many children as possible. Tutakuwa na snacks, juice, biscuits, anything ambao wanataka kukula watapata hapa. Pia tutakuwa na kufunzwa neno la Mungu na kuna watoto wataokoka. This Saturday.
Amen. Amen. Pamoja na hayo, sababu tunaenda mbali na this generation inataka .com. Halo, inataka watu ambao wanaelewa hii mambo, wanaitwa digital, wanaitwa digital. Tumekuwa na mama ambaye amekuwa patron, lakini amepitwa na wakati, amepitwa na wakati. Jamani, si mseme kwa pamoja kwa sauti moja tupatie sasa huyu patron. Si ataweza, ataweza, ataweza na hivi, ataweza. Hii kitu nataka watu sasa, mimi na Reverend tukipeleka hapo na tuangalia. Amen. Halo, huyu awe youth coordinator acoordinate makanisa yote, naye patron awe ni huyu, na hata sasa nisikia atakuwa hapa. Wengi. Halo, makofi mazuri. Tunagawana vizuri, ni saa 6 na dakika tuseme 5. Kwa hivyo 35 minutes inaishia wapi? Kwa 8, kwa 8 pale. Mchungaji, unajua anakuangalia sasa. Patia yeye microphone.
Haleluya. Inua mkono useme Bishop abarikiwe. Si ni mzuri? Si ni bishop mzuri huyu? Haki mimi nasikia roho yangu mzuri. Sio bishop wengi wanaweza kukupatia alafu watu waingie, anakuambia tulia hapo. Nikipaka mafuta ya bishop ulikuwa wapi? Lakini huyu anataka tutaka anointing. Haleluya. Inua mikono yako because my time is limited. Inua mikono yako tu, mwambie Bwana akunenee. Kwa dakika ile nitaongea, Bwana akunenee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na nainua jina lako. Bariki, bariki watu wako Mfalme. Wakati naponena Bwana, naomba Bwana Mungu wetu neno lako lipate nafasi katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Tukae kwa viti zetu. Sitasema ukae chini. Nilisema kwingine watu wakae chini, nikaona watu wote wako down. Ni kwa kiti. Hallelujah. Kwa kiti. Nataka tuende katika maandiko na neno la siku ya leo langu, nataka kuongea kuhusu maombi. The power in the prayer.
Haleluya. Nguvu iliyo ndani ya maombi. Kuna watu ambao hawajui wakati unaomba si mchezo, you are communicating with God. Na wakati una communicate with God, there is power inatoka katika maombi. That is why unaona mtu anaombewa anapokea uponyaji because of that power. Hallelujah. We need that power, and if we have that power, we are going to go far. Bwana asifiwe sana. A prayer of the Bible says, the prayer of the righteous man matters a lot. Maombi ya mtu ambaye ni mtakatifu iko na uwezo, iko na nguvu. Don't despise yourself. You are more powerful before our Maker. Hallelujah. Wakati unajiangalia namna hivi, usijidharau kwa sababu wengine wanaweza na wewe huwezi. Maombi inafanya uweze jambo lote. Listen to this. Prayer gives heaven authority to release your miracle. Wakati unapoomba, mbingu inapewa mamlaka ya kuachilia baraka zako. Haleluya! Ukisikia mtu anasema mimi sibarikiwi, mimi sioni, mimi sipati, nakwambia huyo haombi. Maombi ni kazi, lakini inafanya kazi. You must work for it so that you can be blessed. You cannot be blessed until you pray. Haleluya! Baba nibariki, ninataka baraka zako. Baraka zitoke wapi? Uliza jirani yako zitoke wapi? Kama hujaomba zitatoka wapi? Haleluya! Usijidanganye. Listen to this. People don't pray until disaster attack them. Watu hawaombi mpaka wasikie kuna janga ama kuna jambo limetokea. Saa hiyo ndiyo mtu anakumbuka kuna Mungu. Woi Mungu Yakobo wa Isaka Ibrahimu, Ngai witũ. Nĩgũthiaga ũgacenjia kĩmũgambo, ũiguĩke nĩ ũrahoya. Mau maticokaga ndagĩka ĩyo. Haleluya. Anza kuomba wakati huna shida. Anza kuomba wakati uko na pesa na wakati huna, just pray God. Mungu wetu haangalii hivyo, haangalii mifuko, haangalii utajiri, haangalii nini, anaangalia roho ya mtu ambaye ananyenyekea na kuomba. If you don't release prayer, God will not release miracle. It is a two-way traffic. Hallelujah. Umuombe Mungu, Mungu awachilie. Kama saa hii ukiwa na shida na pesa, unaweza tembea hivi kanisani uzunguke ukiangalia watu, ati utapata pesa, utapata mpaka uende kwa moja. Jeni, nilisahau wallet yangu, nipatie 500 niongeze mafuta kwa gari. Jeni atasikia na atanipa. Because nimemuomba. Hivyo ndivyo Mungu anasikiza kama sisi tunamuomba. Makanisa ni mingi, lakini katika makanisa yote kuna waombaji ndani ambaye Mungu husikiza ili awajibu. Hallelujah. If you are not going to pray, hakuna kitu kitawachiliwa. Listen to this. If there is a man to pray, there is a God to answer. Hallelujah. Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu. Usiseme Mungu amekuacha. This is my worry. Religious people pray 3 times a day. Religious people pray 3 times. Watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajaitanishwa na jina la Bwana, watu hawajui kwenda kunaendako namna gani, kila wakati wanaomba maombi yao kama dawa. Ile daktari anakuambia asubuhi, lunch time na jioni. Muislamu anaomba 5 times a day. If you go to Dubai, ifika saa ya kuomba magari inasimama mpaka kwa barabara. Usikie asalamu alaikum wa barakatuh. Na wewe wakati yako ya kuomba ikifika, hata huwezi ukavaa sauti uombe. Unatafuna bigiji. Hallelujah. Listen to the Christians who are called by the name of Jesus, who have already repented their sins. They have been forced to pray. Hallelujah. Wakristo wengi kanisani wanasukumwa waombe. Kujeni, kuna maombi mpaka wachungaji wanaita maombi maalum. Hakuna maombi maalum, yote ni maombi.
Lakini unataka hapa ni maalum ili at least uonekane kama unaweza kuja. Haleluya. Hebu tuongee ukweli. Ni nani aliamka usiku leo kuomba? Usiku. Mungu awabariki. Unaona? Sasa Mungu kama anajibu maombi, atajibu maombi wale watu wanaomba. Do you know when you pray at night, that is the good time for you. Mimi naamkaka na huyu mke wake. Hata siku nyingine nikasikia mauko inabweka mpaka kwa geti huko, nikamwambia leta mafuta. Mimi ni reverend. Naanza kuanoint kutoka huko. Hiyo mauko na ilikuwa inakuja kupupuu huko. Mauko ingine haina adabu. Inakuja inapupuu, inapupuu, inapupuu. Mpaka wakati tulifanya hiyo mambo, hiyo mauko asione. That is the power I'm talking about. Hallelujah. Si ati mtoto ameshikika na kukohoa na kukohoa na kuchomeka kichwa, unasema mchungaji uko wapi? Unaanza kutafuta wachungaji, unaanza kutafuta bishop. Bishop wako na mambo yake, anaombea. Jiombee. Wacha kutupatia kazi mingi. Tumpatie, nilisikia nilisema patia huyo mtoto first aid. Ya maombi, wekelea mkono Baba katika jina la Yesu Kristo, toa hii pepo ya joto katika mtoto wako. Kataa mtoto wako, sema mtoto wangu hakufi. Haleluya. Kuna hadithi iko katika in the book of Acts 3 from verse 1 hapo. Unakumbuka wakati hii kiwete kilikuwa kinakaa katika karibu na church. Wakiingia katika mlango, wale wanaingia kinaomba sadaka, kinaomba sadaka. But when Peter and John came to that point, Biblia inasema akamkasia macho. Akamwambia fedha na dhahabu hatu. Fedha na dhahabu hatuna. Hii fedha na dhahabu si yako, si lazima uwe naye. Lakini kuna kitu unatakana uwe naye. You need to have the power of prayer in you. To generate that power of prayer. Akamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tuko naye ndiye tutakupatia. Akamwambia katika jina la Yesu, amuka uwe. As easy as that. We are complicating the gospel. It is very easy. You are sick? Yes. You are not feeling well? Amuka uwe. Nilifurahi sana wakati nilikuja hapa, bishop akasema, we amini Mungu na ujisumbue, enda ukule ugali ula. Wengine wanaharibu ukuta. Baba wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, kuja sasa. Hiyo haitafanya Mungu akuje. Haleluya. Hata ukilia machozi na makamasi ikae hapa. Unaona Biblia? Haitakuja. Na hiyo haitishi shetani. Hata kutoa sadaka haitishi shetani. Hata kuboga tu hata unatoa mpaka fungu la kumi. Haleluya. Kuwa mwimbaji hodari. Hiyo haitishi shetani. To be famous, wewe ndiye kuigwa mwele. Hiyo haitishi shetani. Haleluya. To be popular, wewe unajulikana hata watu hata kama hujaonekana, watu unaangaliwa hivi. Amekuja. Haleluya. Unajua kuna mtu katika boma akija, nyinyi wote mnamuinamia. Kanisa vitu atakire kuma, kana gukuma, na kiona thina ũgĩthira. Hiyo haitishi shetani. Haleluya. Kila kinatisha shetani, it is an hour that you can take it to pray. Ile maombi, unaenda unapiga maombi hivi, usiku kwako na unaweka kichwa chini, unaanza kuomba. Hiyo ndiyo inaogopesha shetani. Usidanganywe na mtu. Kile kinaogopesha shetani ni wakati unaomba. Yesu akaambia mitume wakiwa milimani, hamwezi mkasali hata lisali moja. Just a minimum of a prayer, 1 hour. Kuna watu ambaye wakiomba 1 hour watakuwa wameshindwa ya maisha. Kuna mtu ambaye anaomba dakika 2 kama ile ya chakula. Chakula tunaombea watu nashukuru. Chakula inakuwa na ugonjwa. Haitaikuwa na pepo. Wacha niendelee. Bwana asifiwe sana. In the book of Acts 35, 3 and verse 15 hapo. Peter was full of the power of prayer. Petero alikuwa amejaa nguvu za maombi. Na mtu ambaye amejaa nguvu za maombi, na kwambia hakuna mahali hawezi akafika. I remember one day, sisi tulianza kuhubiri na mke wangu kitambo sana. Tukahubiri, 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 tukahubiri na ile wireless. Na kiredio kingine nilikuwa nimechukua kwa Aiko, nikalipa 6,000 na ni kitu ya 2,500. Sema ujinga hauna kosi. Hallelujah. Tukanunua wireless. Sasa tulikuwa tunahubiri na hiyo. Nilikuwa na interpreter, unajua huko Geshagi. Ukiongea Kiswahili na huyo anaongea Kikuyu, acha nikwambie. Hawa ni watu wametoka ng'ambo. Hallelujah. Tukahubiri. And let me tell you, wakati tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunarudi, sikuwa na gari, tunaingia kwa matatu. Tukiingia kwa matatu, ile the power of prayer, ninaanza kuongea huku. Watu walikuwa wanaokoka kwa gari. Mungu ndiye hujifurutia watu wake, huwezi ukajifurutia. When you pray, whoever you meet, hatajiweza wewe, hatakuweza. Hallelujah. Because you have the power. Hii ni moto inawaka hapa, na hii sio moto. Huyu ni Mkristo ambaye hana moto, na huyu ni Mkristo ambaye ako na that power of prayer in him or her. Ukikaribia huyu unachomeka, ukikaribia huyu mnashikana, ni kama madumu. Hallelujah. You must have an hour of prayer. Ambia jirani yako lazima utafute lisali la maombi. Yes. Mungu wetu anakula nini? Chapati. Sausage. Mungu wetu anakula maombi. You are making our God to be happy. Hallelujah. Because when God is satisfied with prayer, He releases. He releases. Do you know when you are powerful in prayer? Hata tumagonjwa twingine tu demon tunakuja tu tunasema tutaenda kwa huyu, lakini huyu hatuwezi tukafikia because you are more powerful. That is how the prayers are powerful. Hallelujah. Kumbuka hawa jamaa walikuwa wamefungiwa ndani ya sela. Na kanisa, maandiko inasema lilikuwa katika kazi kwa maombi. The church was praying. Bwana asifiwe sana. Na wakati ule malaika wa Mungu akaingia, alikuwa anataka kutoa nani? Petero. Si Petero. Atolewa katika jela, akagongwa ubavu. Amuka, nimekuja. Because of the power, akaamuka. Petero hata hajui anaenda ni wapi. Akaambiwa vaa viatu, vaa nguo. Na geti kulikuwa na security, wameshika bunduki. Kule atapita hapa ni risasi. Tuliambiwa tukae hapa asitoke. Haleluya. Utafugiliwa lakini hawataweza. Ukiwa wewe ni mtu muombaji watakufugia lakini hawataweza. Petero akapita hapo. Mume mlango ikafunguka yenyewe. Nendeni furaha. Kwa sababu kwa nguvu ya maombi mlango inafunguka. Wanapita ya kwanza, ya pili, mpaka ya chuma. Kufika nyumbani. Wakifika mahali malaika wa Mungu akamwachilia. Wakati alienda akafika nyumbani, akagonga. Naye watu huko ndani ya nyumba, rima shaka Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaamini Petro atakuwa salama salamini, na siku moja tutaonana na yeye. Kijakasi kilikuwa kinaitwa Roda, kikatoka kinasikia, kikamuona, kikakumbuka, kikamjua, kikaenda kikaambia watu, wacheni kuomba, nimeona Petro ako pale kwa mlango anagonga gonga. Wacha wazimu. People of two minded, double minded. Hallelujah. Wakaanza kusema hiyo ni wazimu, hawezi akakuja. Watu walikuwa katika maombi, they are not serious with God. Watu ambao hawamaanishi kile wanaomba. Imagine watu ambao walikuwa kwa kasi kwa maombi, wametema mate na makamasi, tunaamini na tunajua Petro atakuja, na Lakini saa hiyo waliambiwa amekuja, wakasema sio yeye, pengine ni pepo. Huyo mtu unaweza mchukuaje? Ako serious lakini anaomba. Yuko serious. Hallelujah. Wakati huo nilikuwa nataka kuonyesha nguvu za maombi. Wakati watu wanaomba, kuna kitu Mungu anawaachilia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu masaa yako iko karibu, nataka kwenda haraka, hata kwingine napita tu. Roho wa Bwana atakwambia kile nilikuwa nimeandika hapo. Hallelujah. Second Chronicles 7:13 and 14. Wakati kulikuwa na disaster, wakati ya locust na takataka zote zilikuwa zimekuja katika nchi, Mungu alitafuta wakina nani? Yeah. Akasema watu wangu wale wameitanishwa na jina langu, mkitubu dhambi zenu na mnilegezee ama mnirudie, nitaponyesha hiyo shamba zenu, nitawaondolea hiyo malocust, nitawafanyia ile. Christians are stand like this and watching this happening. Why? Unangojea bishop akwambie omba. Unangojea labda kama pastor akwambie omba. The Bible says pray without ceasing. Kila wakati ni wakati wa maombi. Omba, hata ukitembea kwa barabara, enda ukiomba. Everywhere you are, you are supposed to pray. Hata ukiwa kwa choo. Baba, ninakushukuru wewe ni Mungu haki. Ni wapi imeandikwa kwa Biblia usiombe? Ukiwa kwa baa ujimwagilie maji. Asante Yesu. Huko nasikia tu watu ni kusifu tu lakini hawaombi. Nakushukuru basi. Sasa wanajipaka sabuni. Omba kila mahali. Hebu niulize, watu wazi ukakufia? Si hata uko unaweza kufia. Ukipata ama tuseme kwa mfano uko kwa bathroom na unaogopa kuomba. Nyoka itokee pale kwa kashimo ya maji. Woi, gari, gari, gari. Unaanza kuita gari, unamwitia nini na hadi akakusikia ukiwa huko? Ambia jirani yako wakati wote ni wakati wa maombi. Yes. Ukitembea kwa barabara, usiseme sijapata nafasi ya kuomba. Hata wakati mimi, let me tell you, wakati naingia kwa gari, hata wakati nabebwa kama sina gari yangu niingie, kitu ya kwanza ninaambia Mungu, Baba ni asante kwa sababu ya hii kanisa. Naita kanisa. Naomba kwa sababu ya taifa na nakataa master, nakataa nini? Alafu naanza kuwadai katika ufalme. Mimi nakuwa wasimu nikifika hapo. Na wadai siwajui, na wadai katika ufalme. Hii mioyo yote Baba uokoe. Ule ambaye hajaokoka umuokoe. Na ule ameokoka mjulishe neema, muonyeshe neema zake. Aweze kudumu katika maisha yako ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Jifunze kuomba everywhere kwa matatu. Kila mahali omba. Yeah. Ndio maana matukaga irio nĩ ciana. Na ndani ya irio. No ciothe nĩ igeka atĩa? Nĩ igathira. Maombi ni chakula. Na Mungu ni lazima akule ashibe, aweze kuachilia. Bwana asifiwe sana. In the book of Jonah, Jonah 1 verse 2. Jonah hapa alitumwa Nineve. Na unajua maneno ya Jonah, wakati alitumwa Nineve, alienda Tarshishi. Haleluya. Leo unaambiwa tunaenda maombi, unasema kuna mahali naenda kuworship. Unaambiwa tunaelekea njia hii, unasema naenda njia hii. You separate yourself. What happened? Mahali alikuwa ametumwa na Mungu akakataa. Merikabu ikaanza kuwa na maji. Watu wakauliza ni nani amekosea Mungu? Kumbe wakati janga linakuja, watu wanajuaga kuna mtu amekosea Mungu. Hata hapa, hata vile tuko ndani ya nyumba ya Mungu, wageni tukikosa kila Jumapili, sisi kuna mahali tumekosea Mungu. I tell you the truth. Jumapili nilisema kila mtu akuje na mgeni. Ni kweli? Hebu nione mikono ya wale walisikia sauti hiyo. Haleluya. Je, jiulize ulikuja na mgeni? Tuliambiwa utakumbukwa. Kuna kitabu ya kumbukumbu. Utakumbukwa namna gani? Haleluya. Ezekiel Ezekiel ngapi? Kuna mahali tulisoma. Okay, Isaiah 38 and verse 5. Ezekiel prayed and changed the mind of God, and he was added 15 years. The power of the prayer. Nguvu za maombi. Ameambiwa utakufa. Jerry alileta na another version in Second Kings 20. Na mimi naileta na Isaiah 38 verse 5. Ezekiel wakati aliambiwa atakufa, Hezekia hakusita sita. Alianza kukumbuka yale amefanya. Ameanza kukumbuka. Maandiko inasema akashikilia ukuta. Hakuenda kupiga ukuta ngumi. Alishikilia hivi. Akaanza kuomba maombi inaitwa remembrance prayer. Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Ukipatiwa nafasi hiyo unaweza kuomba maombi ya remembrance prayer. Kumbuka Bwana, wakati nilisimama hivi na nikaregesha watu walikuwa wanapigana. Kumbuka Baba, kuna mtu niliyopea. Kumbuka Baba, kuna kazi nilipewa na mchungaji na nikaifanya. Kumbuka mchungaji alikuwa anasema naenda ordination na tukatakasiwa tuweke gari mafuta. Hiyo kwa mafuta tuweke kama ni 500, hiyo itatuokoa. Haleluya. Hata kama ni 200, hata kama ni 100, jaribu hata siku nyingine utumie bishop pesa. Uone kama atakutukana. Wewe una pesa wewe. Ile bishop atafanya ni kunyamaza tu, lakini aongeze maombi. Baba bariki watoto wako. Baba nawaendelea mkono ya imani. Haleluya. Yes. Hezekia akamlilia Mungu, akamkumbusha yale amefanya. Mungu akabadilisha. Alikuwa ametuma Isaia mwambie atakufa. Mungu akajibu namna gani? Nimekuongeza ngapi? Nimekuongeza miaka 15. Haleluya. Baba yangu alikuwa ananiambia anataka kutoka dunia hii atoke na 100 na. Nikamwambia mzee, sasa hiyo ni kutuambia tuwe tunakuanika nje kama nguo. Umezeeka sasa hivi. Unajua miaka ya mtu ni 70. Na ukiwa na nguvu maandiko inasema unaongeza. Lakini unaweza enda mpaka hata zaidi ya 100. Si ati hawezi ukafika. Alienda na akafika huko. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ya imani. Faith. Faith works. Hallelujah. Whatever you apply faith, nakwambia utaona matokeo mzuri. The positive answer. Jona wakati alitumwa, hiyo ni kutumwa, alitumwa. Ukienda Jona 3 mstari wa 3 na 4, maandiko inasema Jona wakati alifika kule, sababu kulikuwa kama mahali ya 100 meters ama mahali kama ya 100 hivi. Wakati alifika pale hakuenda kuomba. Alienda akafanya nini? Akaanza kulia. Nafikiri alifika tu kama hapa kanisani. Akapiga nduru pale. Nineve imebaki siku 40 mumalizwe. Mtu ni wazimu. Hii mtu anaongea nini? Hapo anasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba uwamalizie shida, uwabariki, kujeni mtubu. Hapana, alikuwa analia. Kwa nini? Nilikuwa nafikiria mimi mwenyewe, kwa nini Jona alikuwa analia? Kwa sababu huyu jamaa mahali alikuwa ametumwa na Mungu hakuenda. Saa ile alikishwa katika samaki ikamumeza. Unajua hiyo alipewa punishment ya 3 days, day and night. Kufunga pia lazima, wewe wacha hata sijui ulifunga nini. Mpaka ulazimishwe funga. Sukuma mbele. Sukuma, fuga, fuga. Kanisa ndio unaona kabisa wakati anaona mambo inaenda baya, kanisa ninaona ama Mungu ameniongelesha tufunge siku mbili. Kwa nini anasema hivyo? Kama mambo inaenda mzuri, anajua washirika wanajua kile wanafanya. Just fast even a day or a half day for your church. Hallelujah. Na wakati unashughulikia kanisa, Mungu anashughulikia kwako. Hey, hallelujah. Wakati unashughulikia kanisa, naye Mungu anashughulikia kwako.
Wakati mfalme aliona huyo jamaa akasikia ndani yake kimeumana. Wakati kimeumana ndio watu wanakimbia mbio. Ndio hivyo tena. Muone tena. Haleluya! Akatoa, akaamuka kwa kiti ya kiufalme, akatoa the law ile ya ufalme, akatafuta gunia iko wapi? Ile kulitoa meshi ya mjusi na iko na unga ya nini. Akatoboa mashimo akavaa, akawa na gunia. Watu wakaangalia kana mfalme amevaa gunia. Maandiko inasema akaingia kwa ash. Jivu. Jivu iko na maana yake. Maybe for another day. Bwana asifiwe sana. Ndiyo hiyo Ayubu alienda wakati ya vidonda akaenda kujigaragarisha kwa jivu. Haleluya! Akaingia kwa jivu akaanza kumlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uone nguvu za maombi. There is power in the prayer. Maombi yote unaomba iko na nguvu. Ukimaanisha from you, ile inatoka ndani yako. Haleluya. Sio ile hapa. Haleluya. Ukiririkana kuhoya. Tũrĩ o hamwe mahoya-inĩ ha nĩ hamwe mũrĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Shetani anaogopa mtu ambaye anatafuta lisali ya maombi. Tafuta lisali yako ya maombi. Piga magoti, mwabudu Bwana, omba. And that is why nilikuwa nimeanza kusema tuanze na jamii. Ombea jamii. Wewe kama ni mama, kuna watoto wanaanza kwenda hivi. Kama mimi nilikwambia ile mambo tumefanya na huyu mama. Nikileta video hata zingine, tulikuwa tuna fellowship kubwa kwa nyumba. Watoto ndio washirika, mimi ndiye mchungaji mkuu pale, yeye ndiye assistant. Mtu akija pale anasema nataka kuona mchungaji, anamwambia mimi niko. Mchungaji ameenda mahali, wacha ripoti. Fellowship. Takuja na msichana mmoja kama nipigia simu hapa, ananiambia dadi, nilikuwa nataka niende na wewe kanisani. Na siku nakwambia nataka tuende. Nikamwambia sasa utakuja eh. Anakaa kama je. Utakaona tu. Haleluya. Inua mkono useme nikubarikiwe. Haleluya. Kijana yangu ambaye ni kijana wa pili amenizaa, mimi nimezaliwa niko na kukaa sita. Kijana huyo alikuwa mtukutu sana, mtu ambaye yani anataka kukaa kivyake, mtu ya kobe akana musi wa muhujia upaga hujia dai. Asiana cia elire cia kana mtu wareko. Itiaria macaki kogona. Ona cindu nĩ iromaga tũngĩaga gũikara wega. Tũngĩaga gũcikũrĩra maitho. Na nderire njamba ĩno ĩgũthiĩ kũnene. Haleluya. Tondũ wa kũnyitĩrĩra. Hiyo kijana saa hii ndiye sasa anasapoti mbomani. Ng'ombe ndiye anakama. Ndiye anatengeneza kila kitu. Sio ni ushuhuda. Even I was expecting my wife to come and testify for that. Na anatoa maziwa mingi mpaka nimeona ingine amekuja naye. Haleluya. Ubarikiwe mami. Na ulete hata Sunday. Haleluya. Wakati mfalme aliangalia akaona kimeumana, akaomba. Ili niende nisikuje kumafanya nini? Kumalizwa. Namaliza na hii. Matthew 18, 19 and 20. If two people will agree for anything here on earth, I will hear. Huyo ni Mungu anasema, watu wawili tu mjadiliane. And the Bible says two are better than one. Kama tunashikana hivi. Na and let me tell you and warn you. Prayer partner, don't take anybody. Usichukue yeyote. Eh? Eh? Ucio nĩ ũgũtuka kenda. Wewe kama iko yote yote ya ndani. Usijali, tutaomba, tutashikana. Wakati anaenda kuomba, anaenda kuomba mwingine. Ndio hivyo ndio. Niĩ nĩ mwana nĩ weaga ũhoro na itakwĩrĩte. Wewe unapeana maneno na Mungu hata kabla hujauliza. Na unaomba mwingine. Fulani ako hivi, ako hivi, ako hivi. Ni mshene ili ambaye ulipewa ukasaidie maombi. If you want a good prayer partner, just pray. Mimi nikija hapa nilikuwa nimeomba. Nilikuwa nimeona mabishop wengi kwa TV. Hivi hivi hivi. Lakini wakati niliona Bishop Mathenge nikasema this is the man. Na nikaomba Mungu akanileta hapa. Bwana asifiwe sana. So I'm not here by accident.
Siku zangu za kuisha hapa zikiisha, utasikia tumelipuka mahali ingine. Na bishop, na sitawacha bishop. Sitawacha bishop. Hata mkiwa naona wengine wanakuja wakienda. Oh, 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 oh. Hiyo ni ugonjwa, that's a bad spirit. Tulia uweze kubarikiwa. Hiyo kiti, make it your chair, make it your chair there. Because there is an angel ambaye anatumwa. Enda leo uangalie Mama Shiko kama amekuja kanisani abarikiwe. Malaika anakuja. Ona Mama Shiko na nigete yake. Ndio ambayo ikale ndacoka. Haleluya. Wale wamekuja na wamejiunga na kanisa. Tulia mahali hapo. Tulia mahali hapo ubarikiwe. Utabarikiwa ukitulia, lakini ukiwa mtu wa kuhamahama, that is a spiritual tourist. You will never be blessed. Stay in one position for your blessing to be released. Hallelujah. Maliza na hii. Acts 12 verse 5. Church ought to pray. Hallelujah. You are the church of God. And that is why we pray for the church. Do you know why we started praying for the families? Because if there is no family, there is no church. Are you getting me? And if there is no church, there is no government. Where there was a king, there was a prophet. We are the prophet of today. Yeah. Bwana asifiwe sana. Tusibaki kwa Biblia. Hallelujah, hallelujah,